Tupo na shabiki wa Young Africans kutokea hapa mkoani Mwanza, Justin. Mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu, kila kitu kiko vizuri kabisa kama unavyonitazama. Hujui kwamba nimeoga, hujui kwamba sijala, kwa hiyo kila kitu kiko vizuri kabisa.
Mashabiki kama ni wachache nje ya uwanja huu wa Young Africans, pengine ni kipi hasa kimepelekea jambo hili au muda bado?
Ukitazama sasa hivi ni saa 5 za asubuhi, kwa hiyo mimi nafikiri muda bado. Muda bado sana, lakini ukiangalia hapa mashabiki wanaingia, mageti pia kwa hapa CCM Kirumba mageti ni mengi, kwa hiyo wengine wamegawanyika huko, na natumaini pia kufikia kwenye mida ya saa 10, muda ambao mchezo unaenda kuanza, mashabiki watakuwa ni wengi sana uwanjani. Na ukitarajia kwamba wengine wanatoka nje ya Mwanza bado wako safarini. Kwa hiyo mashabiki sina wasiwasi nao, wanaipenda timu yao ya Yanga.
Unakwenda kuwa mchezo wa aina gani siku ya leo mkihitaji alama tatu mara baada ya kudondosha tatu mbele ya Ihefu?
Mchezo kiufupi utakuwa ni mgumu, lakini sisi ni Yanga. Kupoteza mchezo na Ihefu sio sababu ya kwamba tupoteze hata mchezo wa leo. Sisi tunaamini kabisa kwamba leo tunazihitaji pointi tatu na ni muhimu sana kuzipata pointi tatu. Najua wachezaji wana morali, viongozi, mashabiki wana morali kweli, wanazihitaji pointi tatu kunako siku ya leo, na kwa uwezo wa Mungu mimi naamini tutaibuka na ushindi, ukichukulia kwamba pia sisi mashabiki wa Mwanza hatujawahi kushindwa kabisa, yaani haijawahi kutokea tushindwa hapa. Kwa hiyo tutaondoka na furaha siku ya leo.
Huwaga ni mechi ngumu Geita dhidi ya Young Africans. Leo unauona mchezo mwingine mgumu na wa ushindani pengine?
Hakuna mchezo mgumu kwa siku ya leo kulingana na kwamba tunahitaji sana matokeo. Inawezekana huo ni mchezo mgumu kwa sababu hatuhitaji sana matokeo, lakini kunako siku ya leo, ndugu mwandishi wa habari, sisi tuna uhakika 100% kwamba mchezo wa leo ndio utakuwa rahisi na utakuwa ni mchezo wa magoli mengi zaidi, kwa sababu Geita tumekuwa tukimfunga magoli machache sana, lakini kwa leo natumaini kwamba Yanga tutatoka na ushindi wa magoli mengi sana kulingana na uhitaji wenyewe wa mechi.
Umeona makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Yes, niliyaona siku ya jana na nimeona timu ambazo tumeweza kupangiwa nazo, lakini kama ninavyosema siku zote, hata msimu jana pia watu hawakuamini kwamba sisi tungefanya hicho kitu. Sisi sasa hivi tumeshakuwa klabu kubwa sana na tumeshajipata. Naamini kabisa kwamba robo fainali hii hapo.
Robo fainali michuano ya ligi ya mabingwa?
Yes, robo fainali, yani hakuna ubishi wowote wala hakuna mtu wa kutuzuia. Hilo lipo wazi kabisa kulingana na kile ambacho nilikiona jana katika timu ambazo tumepangiwa nazo.
Mpinzani gani ambaye mlikuwa mkimhofia? Kwa sababu mlikuwa mnasema mnawataka Simba mara Mamelodi, lakini kuna Ahly, kuna Medeama na Belouizdad.
Kama umechagua kuingia huko lazima ukubali na lazima uwe tayari kwa timu yoyote inayokuja, kwa sababu si mabingwa bana. Kwa hiyo hatuna hofu na timu yoyote, hatuna hofu na timu yoyote, kwa sababu asilimia kubwa ya hizo timu Oktoba Belouizdad, hizo nyingine zote tumeshakutana nazo.
Na timu yoyote.
Kwa hiyo natumaini kabisa kwamba na ni muda pia wa kulipa kisasi. Medeama hao walishawahi kutufunga, Al Ahly walishawahi kututoa pia kwa Banuzi kukosa penalty na ikatusababisha sisi tusiweze kufuzu. Naamini kabisa kwamba sisi tuko vizuri na tutaweza kulipa kisasi na kuweza kufika robo finali.
Mtani ni kama anawacheka hivi.
Nimeona comment nyingi sana mtandaoni. Nimeona comment nyingi mtandaoni. Nimefuatilia mijadala mbalimbali baada ya makundi kupangwa. Niliona wao wakitubeza sana, kuonekana kwamba sisi hatuna lolote na sisi ndo tunatoka, lakini Mungu ni wa ajabu sana.
Ndio.
Wanatucheka sisi, inawezekana wao ndo wakawa wa kwanza wasiweze kufikia malengo yao ya kufika robo finali, na natumaini kabisa kwamba utakuja kunifanyia interview siku nyingine baada ya kwamba Simba wako nje na Yanga tunaendelea.
Ndio. Kwa hiyo nyie na Yanga na nyie na Simba nani mnaamini wao ndio kwa kwanza?
Wa kwanza anajulikana Simba, yeye safari yake inajulikana kwamba huwa anaishia wapi, na Yanga mashindano ya kimataifa inajulikana sasa hivi kwamba anaishia wapi. Kwa hiyo safari yetu sisi ni robo finali, nusu finali na finali, na ikiwezekana Mungu akijalia sisi bingwa wa klabu bingwa.
Yanga atakuwa bingwa ligi ya mabingwa?
Yes, sio kitu cha ajabu wala sio kitu cha kustajabisha kwa sababu tumecheza finali ya shirikisho. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, na ukishatoka hapo unaingia sasa kwenye hatua nyingine ya klabu bingwa au ya kuwa bingwa kabisa.
Kwa hiyo mna utamani na ubingwa wa Afrika.
Sio tunautamani, ndo malengo yetu pia. Ndo malengo yetu, na ndo maana tumeleta wachezaji wenye bei kubwa. Tumeleta wachezaji ambao wana thamani kubwa. Ukimchukulia mcheki Aziz Ki, mcheki Pacome, mcheki Konkon, mcheki pia Yao ni wachezaji ambao wana quality kubwa, ni wachezaji ambao wana CV kubwa.
Ndio. Yes.
Aucho, MVP, tuna MVP kama wanne pale. Kwa nini tusichukue ubingwa? Tuna wachezaji bora. Kwa nini tusichukue ubingwa wakati tuna viongozi bora? Kwa hiyo mimi na hakika kabisa kwamba na sio viongozi tu, nimesahau tuna mashabiki bora pia kama mimi hapa, na tunajua kuongea.
Nikushukuru sana.
Asante sana.